Oye! Na ili ujue kwamba tuko wamoja, hapa tunao wagombea wale waliotia nia ndani ya Chama cha Mapinduzi wako hapa, ili ujue kwamba Singida ni shwari, tunasubiri kutiki. Ninamuona kaka yangu mdogo wangu Musa Sima aliyekuwa mbunge wa Singida mjini yuko hapa, lakini ninamuona mdogo wangu Francis Isaac Mtinga aliyekuwa mbunge wa jimbo hili yuko hapa. Hiyo ninakwambia ili uone kwamba kweli sisi tunakwenda kutiki. Pamoja na yote, ninaye na mgombea ubunge wa jimbo la Ikungi Mashariki Thomas Mgonto yuko hapa. Wagombea wa viti maalumu wa mkoa wetu wa Singida wote, mheshimiwa mgombea mwenza, wako hapa. CCM oye! Pamoja na mwanangu Kishoa, dada wa shoka aliyeongea hapa, mwenye jimbo hili, lakini pia tunaye madiwani wote wa kutoka Iramba Mashariki na Iramba Magharibi. Naomba utambue uwepo wao wote na wa viti maalum. Hii ninakueleza ili uone namna gani mkoa wetu umejipanga kwa ushindi wa 100%. Lakini mgombea mwenza, hapa tulipo ni Mkalama, wilaya ya Mkalama. Wilaya hii ya Mkalama ni mtoto wa wilaya ya Iramba. Iramba oye! Ndiyo maana leo tunaye mgombea ubunge wa jimbo la Iramba Magharibi ambaye ndio baba lao wa hapa Mkalama, Dr. Mwigulu Nchemba. Pamoja na yote, nishukuru sana mwanangu Pareso ambaye alikuja kusimama kuongea hapa. Hakika mgombea mwenza, nikushukuru sana kwa sababu Pareso ametoa darasa zuri sana na wanamkalama hawa wamelielewa, na sisi tunakushukuru sana kwa mtangulizi wako aliyekuja kutoa somo hili. Asante mwanangu Pareso. CCM oye! Pamoja na yote, naomba nikupongeze wewe kwa nafasi hii ya mgombea mwenza wa kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuteuliwa na kuletwa kwa wananchi hawa. Sisi Singida tunaungana na Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba hakika unastahili nafasi hii kwa sababu tunakufahamu utendaji wako wa kazi. Sisi kazi yetu ni kukuombea, Mwenyezi Mungu akutunze sana, kwa sababu tunajua tunakwenda kunufaika kwa uwepo wako kwenye nafasi hiyo. Lakini naomba tulikwambie mawili matatu kuhusu mkoa wetu. Nimekueleza Mkalama, hapa ni Mkalama, lakini tuko kata ya Kinyangiri, hapa ni Ishenga. Ujio wako hapa Mkalama, jamani, si mmemwona? Mmeona kitu alichokuja nacho? Hizo ni baraka. Yaani umekuja na chopa hapa, kwa kweli sisi tumeshakuwa wa mjini hapa Ishenga, kumeshabadilika kabisa. Kama chopa imeweza kutua hapa, hii barabara itashindikana. Wangapi wanampa Samia Suluhu Hassan kura? Hey! Ujio wako imekuwa ni baraka na neema hapa Ishenga, Kinyangiri, lakini na kwenye wilaya hii ya Mkalama. Mkoa wa Singida uko shwari, una majimbo 8. Majimbo haya 8, ninafurahi kukwambia katika majimbo 8 tunao wanawake wawili waliopenya kugombea kwenye majimbo 8. Majimbo 8, wanawake oye! Wanawake wawili walipata nafasi ya majimbo. Lakini katika majimbo hayo 8, majimbo matatu hatujapata mpinzani. CCM oye! Majimbo matano ndio tumepata mpinzani, lakini wapinzani wenyewe pangu pakavu tia mchuzi. Sisi tunasonga mbele. CCM oye! Hayatusumbui. Ndugu mgombea mwenza, pamoja na kwamba majimbo yale tumepita bila kupingwa, lakini tuna kata 136. Katika kata hizi 136 ni kata 35 tu ndio tumepingwa, na waliotupinga mpaka sasa bado wamelala, hawajulikani walipo, kwa sababu CCM ni kubwa. CCM oye! Mheshimiwa mgombea mwenza, sisi Singida pamoja na kata zile chache na majimbo yale machache, bado tunataka tukuhakikishie tumeendelea kutafuta kura ndani na nje ya kampeni, lakini nyumba kwa nyumba na hata barabarani. Ujio wako wewe leo umekuja kutuongezea nguvu na chachu na hamasa ya ushindi wa 100%. Tunakuhakikishia ushindi katika mkoa wetu wa Singida utakuwa ni mkubwa sana. Utakuwa mkubwa kwa sababu ya mambo mengi yaliyofanyika katika kipindi hiki ambacho Dr. Samia Suluhu Hassan aliingia. Sitasema mengi, naomba niongelee mambo mawili. Jambo la kwanza ni swala la umeme. Swala la umeme limeweka chachu kubwa kwa maendeleo ya mtu mmoja mmoja. Mheshimiwa mgombea mwenza, wilaya ya Mkalama, wilaya ya Iramba ni wilaya zilizokuwa zinajulikana za matembe, nyumba za matembe. Na kuna DC mmoja aliwahi kuja akaanzisha operation ya ondoa matembe, lakini hayakuondoka. Lakini baada ya serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan kusambaza umeme kwenye vijiji vyote, ndio unaona tafuta tembe kama utaliona. Ukikuta tembe labda ni nyumba ya mifugo au ni store au nyumba ya kumbukumbu, kwa sababu ya maendeleo makubwa ambayo Dr. Samia ametuletea. Mama Samia oye! Sio imyatuane ebunasole mikono kwa lumbilie. Na jambo la mwisho ni maji. Swala la maji ilikuwa ni tatizo. Mkoa wa Singida ulikuwa unaonekana kame, lakini leo hii vyanzo vingi vya maji vimeendelea kutumika chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo wananchi hawa hawana sababu yoyote ya kupoteza kura zao. Hivyo ninaomba ndugu zangu, tumuhakikishie mgeni wetu mgombea mwenza azione kura za Dr. Samia Suluhu Hassan. Naomba mnyoshe mikono wote ili aweze kuziona.